Na Ustadh Haddad, umeweza kutuelezea kwamba ni namna gani ama ni jambo gani la kuzingatiwa wakati mtu anaingia chooni. Na je, ipo dua ambayo mtu anaweza akasoma baada ya kuwa ameshatoka sasa? Maanake umetuelezea ipo dua ya mtu anatakiwa kuisoma kabla ya kuwa ameingia chooni na atangulize mguu wa kushoto. Na tunaomba utueleze, ipo dua ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha katika mafundisho yake, mtu anaweza kusoma baada ya kuwa ameshamaliza kukidhi haja zake?
Naam, kama tulivyotanguliza kwamba kuna dua ya kuingia, dua maalumu. Na ndio hivyo hivyo ipo dua ya kutoka. Unasema ghufranaka alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Dua hii ikiwa ina maana kwamba unamwomba Mwenyezi Mungu akusamehe kutokana na nini? Kwa sababu kile kitendo cha kuvua nguo zako hicho ni kitendo ambacho Mwenyezi Mungu hakiridhii, lakini pia umekidhi haja yako. Kulikuwa na uwezekano kwamba wewe ile haja yako usifanye salama, pengine ukakutwa na umauti au ukakutwa na maradhi. Sasa kwa kule kumaliza salama haja ile ambayo ni siri yako, kwa hiyo unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amekutoa katika eneo hilo hali ya kuwa wewe ni salama salimini.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Rhapta Channel na kipindi chetu maalumu kwa ajili ya kujua ama kujua mambo yaliyo ndani zaidi ya dini yetu ya Uislamu. Leo tumeweza kufaidika na kupitia mambo mawili haya. Jambo la kwanza ni kuzingatia ni nini tunazingatia wakati tunakwenda kukidhi haja, na ni namna gani tunaweza kukidhi haja zetu pindi tunapokuwa kule maliwatoni. Tumeweza kupata faida tukiwa naye Al-Ustadh Al-Haddad Ibn Adam. Endelea kutufuatilia katika channel yetu ya Rhapta Channel na usisahau kusubscribe, kucomment pia na kushare. Ungana nasi tena katika sehemu inayofuata ili tuweze kujua ni namna gani tunaweza kufahamu kujitoharisha katika dini yetu hii ya Uislamu.